Sawa, kuna hili lingine ambalo amelizungumzia nikasema pia nitakuuliza. Issue ya msanii kuishi vizuri. Sasa hiyo naweza nikaielewa kwa upande wetu kwa sababu pia pesa yetu na yenu kidogo kuna utofauti, lakini ameeleza kwamba kwa upande wa Tanzania kwa nyumba kwa mfano anaoishi Diamondplatnumz kwake yeye inaweza ikawa akija kuishi huku kwa pesa ndo anayoilipa kwenye nyumba anayokaa Kenya, anaweza kawa anakaa kwenye hekalu huku.
Yeah.
Nataka nifahamu unahisi wasanii gani Kenya wana maisha mazuri, yani kwa mfano kuwa na makazi mazuri, lakini pia labda ndinga kali kwa upande wenu huko.
Unajua tukija kuongelea about lifestyle ya Kenya na wasanii wanavyoishi bro. Kenya lifestyle is expensive bro. Nyumba ya cheap sana ya msanii kupata hiyo ni $500,000. That is the cheapest house yenye msanii anaweza ishi.
Okay?
Unaona? Hiyo ni 500,000, hiyo ni $500. Hiyo ndo nyumba yenye msanii anaweza sema ameishi, but sasa huwezi mpata akapiga picha. But kuna wasanii ambao wamejituma na ni wasanii mpaka wanajenga majumba zao. Ukiangalia Khaligraph ako na way kumaliza nyumba yake.
Yeah.
Kina Priscinda ni wasanii wenye wanaishi, lakini sasa unaweza pata ile pesa ambao wanatumia, unapata msanii anaweza kuwa analipa kama $2,000, $2,500. Hiyo ni nyumba na ni per month bro. So ukiangalia tena mazingira anayokaa, so baadhi ya wasanii ambao wamejenga wanaweza kuwa wenye wako kwa process kujenga na waliojenga ni kina Priscinda. Ukija kumwangalia Guardian Angel amejenga mpaka amejenga Karen, amemaliza studio na nyumba yake Karen. Ukiangalia Bahati pia on the process, Willy Paul on the process. So ni wasanii ambao wanakaa poa, but life hawezi compare. Hii ni the free bro. Huwezi compare msanii mwenye anakaa huko na msanii mwenye anakaa huko, kwa sababu wa huku hata kama atakuwa na business, tax ni juu bro.
Yeah.
Like sasa ana ile muda ya kupiga mapicha nini nini, majumba kali, yeah.
Sawa, that's good. Hiyo nadhani utakuwa tosha kuelewa kwenye hilo. Tuje kwenye swala la record labels upande wa wasanii wa Kenya. Unadhani wapi wanafeli? Kwa nini hakuna hii support ambayo kwa mfano kama Tanzania lakini pia West Africa unaweza ukaona record label kama Mavin, unaona kuna wasanii kibao ambao sasa hivi ndio wanatikisa na wanasumbua Nigeria. Ukija Tanzania record label kama WCB, ni record label ambayo ina support wasanii wengi, inawatoa vijana. Kwa Kenya sijaona kama kuna mtu ambaye ana huo moyo wa kubeba watu wengi na kufika nao juu. Unadhani tatizo ni nini?
Hapo sasa ndo niko kwenye hizo miharakati ya kuleta hiyo kitu pamoja, kwa sababu tuna wasanii wakubwa but au wasanii wa support msanii kama KRG, I will start with the KRG the Don.
Yeah.
Buga ni msanii hata najua amekuwa kule Tanzania juzi, ni msanii na pesa, ni msanii ana pesa but ana tabia moja mbaya sana, pesa zake anamwagia wanawake, I invest, we need value, atengeneze lebo yake, kuanze kukuwa na compete baina ya Priscinda na lebo yake, KRG na lebo yake, so inakuwa vitu kama hivyo, kuacha kupea wasanii pesa wakienda ulipia wasanii kwa mastudio, why usitengeneze lebo yako?
Yeah, tulikuwa naye huko. Okay. Okay.
Kwa nini usitengeneze pesa but huwezi tengeneza lebo? So I don't know what's going on to our artists. Kwa nini ifiki kiwango mtu anaweza tengeneza lebo na aka support the upcoming artist? Thanks to the, unajua, according to that, mi nikiangalia, your government yenyu ya Tanzania, ina support music.
Sana.
Ina support music sana. But sasa ukija kuangalia the government of Kenya, I don't think so kama inaingilia kwa mambo na music. Kwa sababu hii kitu unaweza kwambia, and this is for free bro. Unaweza pata msanii anaweza, Diamond anaweza kuja Kenya kupiga show, mfano kupiga collab na Otile Brown. Huyo huyo Otile Brown. But Otile Brown anaweza mlipa kama 1 million. Si ni sawa?
Yeah.
Wakafanya collab. But after kumalizia hiyo collab, Diamond akiwa na show akija kuperform hiyo nyimbo, unajua Diamond atalipwa pesa mingi kuliko yenye Otile Brown atalipwa.
Oh.
Diamond anaweza lipwa kama 5 million. Otile Brown akalipwa hata 200,000.
Okay.
So unajua unapata Diamond hakuna tax anatoa, but huyo venye amelipwa hivyo, at the same time kuna tax atatoa.
Yeah.
So unajua our government pia ikiingilia in terms of music, support music, alafu wasanii pia waangaliwe ajenda zao. Kenya by the way naweza kuambia this is for free bro, you can take it to a bank and bank very early in the morning bro.
Yeah.
Kenya tuko na wasanii na ni wachungu. Kenya tuna wasanii ambao wasanii wabaya, but you know what, wako kwenye mastudio wamefungiwa ndugu yangu. Msanii hata ana ile opportunity ya kupata chance. Ukimwangalia msanii, ukisema akisimamishwa hapa anaweza fika mbali, ukisema ende Tanzania atapata support kubwa. You know Tanzania iko na umoja, which means ina support upcoming. Ndio nilikuwa naambia watu Kenya inabidi wajige mfano mzuri True Diamond. Diamond sasa kutoka kwenye industry ameacha kivuli kikubwa sana.
Sure.
True Diamond leo tuko na Harmonize. True Diamond leo tuko na Rayvanny, leo tuko na Mbosso, leo tuko na Lava Lava, tuko na Queen Darleen, tuko na Divoice, tuko na nani, alafu True Harmonize tuko na nani, anaitwa nani huyu kijana yake huyu, kijana yake Harmonize huyu.
Yeah. Ibraah.
Angalia kizazi kinatoka kwa kizazi kinaenda kwa kizazi. So ndio naweza kuambia hata tukianza kuanza competition ya international, Tanzania wataingia international mbele ya Kenya.
Okay.
Hiyo ni fact. Hiyo ni fact bro. I give you fact for free. Tukianza competition ya international, tutapata Tanzania washaingia international. Ndo anze kutushika Kenya mikono tukiingia international. Lakini yote 9 10, mimi nilisema mimi ni mtoto wa mama Kizimkazi, hata nikiona Tanzania ikienda international najua nchi ya mama imeenda international.
That's good. Sawa. Kitu chingine. Speaking, umezungumzia swala la Diamond kuweza kumsupport mtu kama Harmonize na leo anajitegemea naye pia na support vijana wenzie. Juzi kati tunafahamu kulikuwa na ugomvi baina ya watu wawili eh? Hapa juzi kati wamepatana. Ni kama haijawa exactly kwamba ilikuwa ni plan wapatane, lakini imetokea kwa bahati nzuri wamekutana, wamesalimiana, wamepiga story pale, tunaona video zimesambaa. Na Harmonize pia akaja kuweka wazi kupitia siku ya birthday yake, akasema kwamba huu ni mwaka ambao anauanza upya kabisa akiwa amefikisha miaka 30 na hataki tena ugomvi na mtu yeyote. Na by the way, kama tulivyoona, alikutana na mtu ambaye tulikuwa tunahisi ni atakuwa adui yake mpaka mziki unaisha, lakini imeshakuwa clear kwamba hakuna tena beef baina ya hawa watu wawili. Muunganiko wao, wewe as fan wa muziki wa Tanzania, lakini pia as Kenyans kwa ujumla, mmeonaje hili swala?
Ile swala kwanza, Harmonize amefanya kitu moja kizuri sana, kwa sababu Diamond ni kama babake kwenye industry ya muziki.
Okay.
Unajua hivyo, kwa sababu Diamond ndiye amemlea Harmonize.
Fact.
Harmonize alikuwa Bongo Sasa chakafukuzwa. Diamond akaona mtoto ana kipaji, akamfuata, alikuwa anamlipia daladala akienda Wasafi kurekodi.
Sure.
Diamond amemvisha Harmonize, kiukweli ni ndani hizi nasema sana, amemvisha, amempea manguo, amemuonyesha jinsi ya kutafuta, amempea jembe, akamwambia mwanangu, hili ni shamba unalima, unatia bidii, kesho yake utapata mavuno. So alifanya kitu kizuri. Ni kama wewe sasa hivi leo hii uko sana babako na ndiye na mamako, watu ambao wamekulea wamekuonyesha maisha, eti uongeleshane nao kwa ajili ya watu. Hiyo ni chuki na mbaya, kwa sababu Harmonize aliona haina haja niwe na beef siku zote.
Sure.
Na kitu ambacho alikifanya Mwijaku, nilisema Mwijaku naye ni mtu wa maana na ni mtu wa maana sana ndani ya Tanzania, kwa sababu aliamua kuvunja ugomvi mara moja. So pia Mwijaku naye alichangia katika ule ugomvi kuisha, na ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakifurahikia. Leo hii ningependa nione leo Diamond na Harmonize wametoa nyimbo, urafiki umerudi. Lakini naweza kuambia yote 9 10 ni kama mchezo wa siasa. Kwenye field tuwe maadui, but nyuma ya after field kama tumeketi sisi ni marafiki, kwa sababu tukiwa marafiki kwenye uwanja hatutakuwa na competition.
Sure.
Siku zote tunahitaji competition ili ujue ninafanya kitu kigani. So yote 9 10 ugomvi uishe, but lakini kuwe na competition. Wivu wa mziki lazima ukue. Leo hii Diamond akitoa nyimbo inatakana Harmonize aseme mbona babangu leo ametoa hii kali hii, lazima nimzimishe. Kukuwe na ile vita ni, lakini si ile vita ya chuki, tukikutana sehemu hatusalimiane, ni wivu, ni kukuwe na vita ya mziki.
Yeah.
Haunishindi kimziki wewe, Mimi sikushindi. Hata kama ndo nileta kwenye game, haunishindi. So kukiwa na kitu kama hicho, na kitaleta pia entertainment nzuri sana. Lakini tuseme ugomvi urudi, warudi wawe kuwa marafiki, sijui leo yuko kwa studio yake, huyo yuko kwa studio yake, hiyo game itakuwa chini ndugu yangu. Mchezo hauendi hivyo. Leo hii Liverpool na Arsenal wanakaa meza moja, wanakula, wanaenda kwa uwanja, anamwambia kaka, usinifunge mabao mengi, funga tu moja tufungane tuende draw. Hiyo ni mbaya, tunahitaji mshindi mwisho wa siku.
Hiyo mbaya. Competition is everything.
Sijui kama unanielewa.
Yeah, sure.
Competition lazima ikue. Yeah.
Sawa, nimefurahi kuona hata nyie pia mmefurahishwa na hili, lakini mnataka muione bado competition inaendelea kupamba moto.